Wananchi wa Kenya. Wale wengine ambao wanapenda kuchochea watu, na mimi nataka niongee kama pastoralist ambaye tunaishi both Narok, Kajiado, Samburu na kwingine kwa muda mrefu sana. Sisi saa zingine tumetumika kupiga siasa ya upinzani. Tumetumika kwa muda mrefu sana tukidanganywa ati upinzani iko na faida, tukiambiwa ati ukipinga huyu sasa ndio utapata faida. Sisi wakati huu tumeamua kuunga Rais William Samoei Ruto na tumeanza kuona faida ya kuunga serikali. Tumeona faida ama hatujaona? Tukianzia dada yetu Mheshimiwa Soipan ambaye alitolewa kama waziri wa kwanza wa kutoka kwetu. Sisi tunataka kuambia rais tulikushukuru na tunaenda kukushukuru na tutakushikilia na tutakaa na wewe. Kwa hivyo nataka niombe watu wetu. Juzi tunaona watu wanajaribu kuleta uharibifu katika nchi yetu. Wengine wanataka kuleta uharibifu hapa Kajiado, wengine wanaleta uharibifu Nairobi, wengine wanaleta uharibifu kwingine. Tunataka kuambia wenzetu ambayo wako kwa siasa kama sisi, wacha wananchi wa benefit from the current government na wajipangie pia serikali ambayo inakuja. Waja kuja kudanganya wananchi, wajitoe kwa serikali ambayo waliunda wenyewe, ambao walipigia kura mpaka ikakuwa serikali. Kama unaambia mtu ati amepika ugali ameweka kwa meza, badala ya kukula ati unaambia hapana, achana na hiyo ugali, kanyaga utafute ingine. Mtakubali hivyo? Kwa hivyo naomba watu wa Kajiado tuendelee kushikilia serikali, tusidanganywe tutoke kwa serikali, tusidanganywe kutafuta serikali ingine, ila tuko na serikali. Tuko hapo ama namna gani? Kwa hivyo tunataka kusema tunaunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, tunampea two term. Tunampea two what? Term. Na wale ambao wamezoea uharibifu tunataka kuwaomba tafadhali, Kenya ni moja, hatutaki kugawa nchi yetu. We must remain as a united country. We do not have any other country. Hatuna spare. Wale waliharibu nchi yao, mnaona venye wanahangaika. Nchi kama Somalia iliharibu nchi yao, wako wapi saa hii? Wanang'ang'ana kuwa refugees kwa nchi yetu ya Kenya. Wale waliharibu nchi yao kama Sudan, both South and North Sudan, wako wapi saa hii? Wanang'ang'ana kuwa refugees nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya Mungu ameibariki kuwa na usalama, kuwa na umoja, alafu watu wachache wanataka kugawa nchi yetu. Hatuwezi kubali. We must remain as a united country. Kama ni uchaguzi, kama ni viti, ngojea mpaka siku ile iko nafasi ya kupigana kwa ballot box, tungojee huko tupatane huko. Lakini saa hii tuache rais afanye kazi yake. Let's give the president a peace of mind so that ikifika 27 tunaweka kwa meza, umefanya nini, umetufanyia nini, umetufanyia nini. Wale pia ambayo wanapiga makelele, wao pia tutawauliza, kwa sababu mmoja wao alikuwa vice president wa Moi, ulitufanyia nini? Mwingine alikuwa naibu wa rais for the last 3 years, umetufanyia nini? Mwingine alikuwa waziri wa interior, umetufanyia nini? So kila mtu siku hiyo atabeba msalaba yake. Na mtu saa hii asitumie shortcut. Siku itakuja tutauliza kila mtu Kenya amefanyia wananchi watukufu wa Kenya. Sitaki niseme mingi, nataka tu niseme shukran. Tutazidi kushikilia hii serikali na tushikilie huyu mama. Na kuna rafiki yangu pia mwenye mbunge wa area hii, tutamshikilia tufanye kazi pamoja. Sunguya ako chonjo ama namna gani? Kwa hivyo nimemletea rafiki yangu, shemeji yangu, shilingi 100,000 asaidie wakina mama. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Johana Ngeno, makofi mazuri kwa Mheshimiwa Ngeno. Asante, tunaendelea vizuri.